Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Wazee sisi wenyewe tunaumia vile vile.
Pole, lakini naona unalia sana. Pole na matokeo. Mechi ijayo itakuwaje?
Wale wa Yanga wao wagombanisha hao hao, wala usimwingilie mwingine.
Ehe.
Anadondoka dakika 10 kila shuti. Akidaka anadondoka. Kisa gani mnadondosha? Kwa sababu gani mnajidondosha? Mtani amedondosha.
Pole sana bro, pole pole bro, pole.
Haya, hayuko fair Leba, Leba hayuko fair. Kila maamuzi Leba hayuko fair.
Ni vipi?
Tunacheza mpira wanadondoka dakika 10. Kwa nini wajidondoshe? Kwa nini wajidondoshe?
Ni moja ya mchezo lakini.
Hamna blaza, imeniuma. Kwa nini yani hayuko fair Leba? Kuna nini tutaacha lini? Haya, hizi habari za kulogana. Tunapiga shoti ngapi golini watu magoli hayaingii rafiki yangu.
Kwa tatizo ni Yanga ameroga au?
Yanga kabwebwa. Yanga achana na kuna nini? Dadangu inaniuma sema mimi sijui nitaficha sura yangu. Mimi napatikana Kijitonyama mama polisi. Lakini Yanga walichofanya sio fair, sio mchezo. Kwani udondoke? Kwani udondoke? Kuna fair play zingine unaona.
Tatizo nini sasa? Yanga wao walikuwa ni moja ya kupoteza muda hata kwa sababu wana matokeo. Tatizo nini mpaka nyie mkafungwa?
Mimi tatizo kiungo changu hakuwa kimetulia. Kama mtu Erasto Nyoni hakuwa mchezoni. Erasto Nyoni hakuwa mchezoni. Steka wangu Adebayo John Bocco hata kidogo mtu ana yani sijui kwani tutakuwa fair lini sisi.
Kwa matokeo yamekuumiza kiasi gani?
Mimi hata sijui nitarudije kwanza, achana na kuumia.
Kwa nini?
Yaani hapa siwezi hata kuendesha pikipiki, mimi nina pikipiki ipo kule lakini sijui.
Nani umekuja naye sasa, utaondokaje hapa?
Mimi kwa kifupi naipenda tu Simba, ila kiujumla nashukuru sana kwa matokeo niliyoyapata.
Kwa hali hii ukifika nyumbani itakuwaje?
Mimi sijui hata huko mashabiki wa Yanga sijui huko tutauana.
Utaona kwa nini?
Kifupi tu nimeumia, haki ya Mungu tena.
Usilie, usilie. Sasa game ijayo unakutana naye tena kule na ni Kigoma katika finali itakuwaje?
Kigoma. Abebwe, asibebwe. Kigoma kitaeleweka. Asanteni sana blaza, nashukuru.
Labda refa ndio kazingua.
Angalia kamera, angalia kamera.
Refa ndio kazingua yani.
Kwa nini unasema refa kazingua?
Kwa sababu gani? Yaani vitu vingi sawa. Alafu amewabeba sana.
Wapi unapoona ambapo Yanga kabebwa?
Kabebwa kuna deki anapoteza muda sana.
Swala hiyo ni swala la mchezo, ni mbinu za mchezo. Wewe kama wewe, kitu gani ambacho unaona timu yako kimeferi mpaka kuhakikisha mnapoteza mchezo?
Haijaferi.
Lakini mwisho wa siku ndio matokeo.
Tumepiga mpira tumekubali, ila mpira tumecheza. Tumepoteza ila unaona ambiwa hivi. Kosa moja matokeo, goli moja ndio kama hivyo.
Poa, nikushukuru sana. Bana, ni mashabiki wa Simba, tuko na dada hapa. Mambo vipi?
Poa.
Pole na matokeo.
Asante.
Alia.
Hata silii.
Machozi yanakutoka toka. Tatizo nini?
Sina hata cha kuongea mimi.
Kwa nini unaacha kuongea? Matokeo ndo kama hivyo umeyapokeaje?
Tumepokea vizuri.
Umekubali kwamba mtani kashinda?
Tumekubali.
Bila makando kando.
Kawaida tu. Kawaida.
Sikia mjomba. Niambie.
Kilichotukosi sisi viongozi wetu Simba wako makini.
Kwa nini? Mtu ambie, ngoja kwanza tuambie.
Jana usiku jana wameingia watu askari waje kuwapiga watu wa Simba umrani uwanjani kwa nini? Yaani ndio tatizo.
Kwa hiyo viongozi wa Simba ndio wamefahamu.
Yaani hawako makini na mchezo, wanachukulia poa poa viongozi wetu tatizo.
Kwa hiyo tatizo limeanza kwa viongozi.
Viongozi hawafuatilii timu inaenda vipi. Umeona? Kwa Yanga wanachokifanya Simba hawanani. Umesikia? Simba wale hawako makini, viongozi wasikia? Viongozi wa Simba wale hawako makini. Wangekuwa makini tusingefungwa hii game.
Tutajie basi, unahisi ni viongozi gani ambao pale wanasababisha matatizo yote kutokea katika mchezo leo?
Wengi tu akina Popo Tegeni wote hawafuatilii timu.
Chanzo cha matokeo ya Popo pia amechangia.
Wamechangia, wanachangia.
Kwa nini wamechangia?
Hawafuatilii timu nakwambia. Yaani timu wanaiacha peke yao, wanawacheza matawi.
Muda mwingine mchezaji kapigwa tu na mpira anaanguka chini. Muda mwingine anajiangusha ili kupoteza muda. Hiyo inasababisha nini? Muda unapotezwa. Wameshaona tayari wameshatufunga goli moja. Unakuta muda mwingine mpira Hapana, unakuta muda mwingine wanatumia tekniki ambazo ni za kupoteza time.
Zile si mbinu za mchezo.
Haya matokeo sisi tumekubaliana nayo. Sawa? Wao hatujayakataa. Lakini vile vile muda mwingine viongozi wao wanaangalia upande mwingine. Kwa sababu gani? Wewe haiwezekani kosa linakuwa kwa mfano kama ni Yanga, lakini wanapeleka kosa linakuwa la Simba. Umeelewa? Lakini yote tisa sisi tumekubaliana nayo matokeo. Tutakutana kwenye fainali.
Umekubali na matokeo kwamba Yanga kashinda?
Matokeo
Umekubali matokeo kwamba Yanga kashinda bila makando kando?
Tumekubaliana na hivyo wameshinda.
Sio ndio hivyo, mbona kinyonge?
Hapana. Yaani nakwambiaje, sikiliza. Tumewaachia.
Basi poa poa. Mambo.
Hilo goli tumewapa.
Kwa nini umewapa?
Limemgonga Kapombe ndio limemgonga ndio likaingia. Amefunga nani?
Kafunga nani?
Wewe lakini limeingia upande wenu.
Ndio, lakini tumewapa, hawana kitu. Hawana kitu Yanga.
Kitu gani kinakupa nguvu ya kusema?
Umewazidi.
Kwa nini nyinyi hamjaroga?
Wanaloga. Kwa nini waingile? Kwa nini wasiingilie mlango halali wakaingilia mlango mwingine?
Una uhakika gani wewe mpaka Yanga
Tumeona hawajaingilia mlango wenyewe sahihi. Umeelewa eh? Ndumba. Ndio maana hata Kikwete anawaambia vile wanaelekeza sana uchawi.
Nani kasema hivyo?
Mheshimiwa Kikwete aliwaambia juzi.
Wapi?
Msiendekeze uchawi.
Lakini sasa matokeo ndio hivyo, umefungwa.
Tumewapa hilo goli. Sisi ndio tumefunga.
Poa.
Niambie.
Sikiliza brother. Mmoja.
Sawa, subiri.
Ni vipi bro, matokeo unapokeaje?
Matokeo nimeyapokea kama alivyoamua mwamuzi.
Mwamuzi vipi na goli limeingia?
Mwamuzi hakuwa sahihi, alikuwa 60% au 70% upande wa Yanga. Hilo nikwambie. Sawa. Sawa, twende niulize.
Sasa matokeo ndio hivyo yametokea, Yanga kashinda. Wewe unahisi ambapo timu yako imefeli kuhakikisha mpaka mmeibuka kwa ushindi, tatizo lilikuwa wapi?
Mpaka saa hizi kwanza nikwambie Simba haijafeli, sawa? Tunafelishwa na waamuzi waliopo. Umeona? Ni matokeo ya vitu fulani vilivyopo kwenye TFF. Sawa?
Waamuzi wa ligi yetu bado.
Waamuzi walipanga matokeo tokea nani kabla ya mpira kuanza.
Una uhakika gani? Umejuaje kwamba matokeo yalipangwa?
Nimejuaje matokeo yaliyotokea ndani? Kuna matukio ya kwa mfano mpira unabidi upeleke kwa Yanga, refari na mwamuzi wake wa pembeni anapeleka upande wa Simba. Ni kitu ambacho sio sahihi. Sawa? Mchezaji wa Yanga ananawa, sawa? Mpira anaacha, anasema amelevo. Ile kitu imetuumiza sana.
Mwamuzi naye ni binadamu, huende kaa hajaona. Tunataka kujua Simba nao wamepoteza baadhi ya nafasi ambazo wameshindwa kuzitumia wenyewe, lakini pia ndio hivyo, mwisho wa siku matokeo yamekuwa hivyo. Sasa tatizo linaanzia vipi kwa waamuzi? Mwamuzi sawa amekosea, lakini pia nyie Simba mmeshindwa kutumia nafasi ambazo mmezipata. Tatizo ni nini labda?
Upande wa Simba, nizungumzie upande wa Simba kwanza, kidogo walikosa utulivu, sawa, tukiacha na hujuma tulizofanyiwa sisi. Simba walicheza vizuri, sehemu ya mwisho ya umaliziaji ilikuwa hafifu siku ya leo, sawa. Matokeo tumeyapokea kama yalivyo, kwa sababu dakika 90 kipenga kikipulizwa, mwamuzi akiamua, hauna namna ya kufanya. Simba wamecheza mchezo mzuri leo, wamemiliki, lakini wamenyimwa matumaini ya kwenda mbele. Lakini Simba ndio mabingwa, wajue hilo, na tutakutana Kigoma.
Kwa matokeo umekubaliana nayo?
Matokeo nimekubaliana nayo.
Poa. Simba. Haya bro, niambie.
Simba atabaki kuwa bingwa, umenielewa? Miaka nenda rudi. Ila sema kitu kimoja anachofanyia marefa sisi. Marefa anachofanyia katika uwanja huu sio. Alafu mlango wa kupitia na vitu pitie mlango huu mmoja. Lakini wao wakaenda kutokea kule, sisi tumetokea huku. Kwa nini? Inatakiwa marefu na hao viongozi waliangalia hili swala. Sisi tunaumia. Hii si timu yetu. Umenielewa?
Tatizo liko wapi unahisi?
Tatizo sema kitu kimoja kama marefa. Mimi bado nalia na nani? Nalipa na refa na
mechi inayofuata itakuwaje sasa?
Sema kwa mechi inayofuata sisi watu tunapiga. Mambo leo tufanyie hapa tutakutana kule.
Maana leo ilibidi wewe utangaze ubingwa mbele ya mtani lakini imeshindikana.
Hiyo kawaida mambo ya mchezo. Mchezo ndio ilivyo. Mpira
Simba mliingia kwa kujiamini sana kwamba mnakwenda kutangaza ubingwa. Tatizo sasa ni nini labda?
Tatizo kwamba ni refa ndio aliyochanganya sisi. Unajua kwamba kitu moja, nakupa siri moja. Sawa, mpira mimi nimecheza au sio? Mpira uko hivi, ukianza kumpa kadi mchezaji dakika za 5, 6, 7 tayari ushamtoa mchezoni. Umeelewa? Zile kadi alikuwa anatoa kama njugu. Kwa hiyo wachezaji wetu sisi,
Lakini kama ni kadi zimetoka upande wa timu zote mbili.
Umeelewa?
Kadi zimetoka huku, zimetoka huku.
Hata kama sasa, lakini sisi ndio tulikuwa tumeumia sana zaidi. Wenzetu walikuwa wamependelewa sana ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe matokeo hujaridhika nayo?
Mimi sijaridhika nayo kutokana na viongozi.
Basi poa. Nakwaje bro?
Poa.
Pole na matokeo.
Tunashukuru.
Mbona kama unalia bro?
Poa, tumeshakubaliana nayo kwa sababu yametokea.
Silie basi, kawaida ya mchezo.
Ila tutakutana Kigoma. Tulichofanyiwa hapa leo ni huu ni mtupu.
Kwa nini?
Penalty tumenyimwa nyingi, Morrison hapo kadondoshwa mara kibao. Alafu refari maamuzi yake yalikuwa sio sahihi.
Kwa nini maamuzi sahihi?
Sababu alivyokuwa anapuliza alikuwa anaangalia upande mmoja tu. Haya sio matokeo, ilikuwa ni uhuni tu mechi.
Tuachane na mwamuzi, mara mingi kwa mwamuzi. Ukiachana na mwamuzi labda kitu gani ambacho Simba kimewafelisha?
Simba ambacho naweza nikawashauri waache kwa wanadulei.
Kwa nini?
Mara nyingi ninapokutana na Yanga mechi ya kwanza anacheza wakiwa chini sana yani. Wanajaribu. Yaani hao inatakiwa tunapoanza tu tunawakazia mwanzo mwisho ni buti buti. Watu yani wanacheza kwa kunani kwa kudulei sana yani. Wanaanza kwa
Poa bro, pole na matokeo. Bana inakuwaje?
Sisi Poa.
Niambie. Uko fresh?
Fresh.
Pole na matokeo.
Baridi.
Tatizo ni nini mpaka leo mmefungwa?
Hadi dakika hii mimi namlaumu Matola.
Kwa nini Matola?
Matola ndio anayepanga kikosi cha Afrika.
Kwa hiyo sasa sababu ni nini?
Nyoni.
Kwa hiyo ukirudi nyumbani leo itakuwaje leo?
Nikirudi nyumbani sielewi mpaka ofisini, kutokana ofisini wote bosi Yanga, mimi mwenyewe Simba, hadi wafanyakazi wenzangu wote Yanga.
Kwa matokeo yale yamesababishwa na Matola.
Matola ndio kila kitu.
Lakini kikosi cha Simba si kile kile ambacho kimezoeleka.
Kile kile ndio kinachozoeleka, kile kile. Sema nini? Matola leo hakuwepo kwenye fomu.
Kwa nini hakuwepo kwenye fomu?
Yaani kila mpira yeye ndio chanzo cha kupoteza.
Kwani Matola alikuwa uwanjani bro?
Matola ndio aliyompanga Nyoni. Kikosi cha leo kimepangwa na Matola Sio kocha mkuu.
na sio kocha mkuu. Una uhakika gani?
Sina uhakika zaidi kutokana na nini mechi za Afrika zote anapanga Matola.
Kwa hiyo leo Matola ndo kasababisha yote haya.
Ya.
Sasa tatizo unahisi Matola alichokifanya kwako wewe unajisikiaje?
Sikiliza kwa umakini. Matola ndio aliyosababisha mechi ya leo na kila kitu kutoka kwa Matola tunaingia mchezaji.
Matokeo ndio hivyo. Wewe unaumia kiasi gani mtaani kwako leo itakuwaje?
Yaani mtaani kwangu mimi sina kutoka nje leo mpaka Jumatatu.
Kwa hiyo uende nyumbani leo?
Hata kama nikiingia nyumbani nitaingia usiku mnene.
Usiku mnene watakusubiri.
Wanisubiri lakini
hujabeti lakini huko. Hujamweka mkela yani?
Wewe nimebeti pesa hadi saizi dakika hii nimeshapoteza 15,000.
15?
Ndio, kwa 30,000.